Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, sisi tuko hapa jijini Arusha kwenye ule uzinduzi wa ujenzi wa uwanja wa Samia Suluhu Hassan Stadium, ujenzi ambao utachukua zaidi ya mashabiki 30,000, ambapo baada ya kushuhudia pale jijini Dar es Salaam utiliaji wa saini baina ya serikali, yani Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ikiongozwa na waziri wake Dr. Damas Ndumbaro. Leo hii tunakuja kushuhudia ule uzinduzi sasa rasmi wa ujenzi wa uwanja huu. Hichi unachokiona hapa ni sherehe ambazo zinaendelea hapa kuelekea kwenye huo uzinduzi. Hawa ni vijana wa UVCCM ambao wako hapa wanasherehesha, lakini huku nyuma yangu huku hawa pia ni vijana wa UVCCM ambao wako hapa wanatekeleza kile ambacho kimewaleta hapa, lakini ni utamaduni wetu sisi kama Watanzania. Kile kinachofanyika hapa ndicho hichi unachokiona hapa. Sherehe hapa imekuwa ni kubwa kwelikweli. UVCCM wako hapa wanatoa burudani kabla ya mkutano huu kuanza hapa. Nikwambie tu ujenzi huu utachukua takribani ya mashabiki 30,000 ambao watahudhuria huko, na lengo la kujenga uwanja huu tuna AFCON ya 2027. Serikali ya Tanzania, Kenya na Uganda itakuwa ni wenyeji wa michuano hiyo. Sasa sisi kama Tanzania tumejipanga kuandaa kwanza miundombinu ili kuendelea kabla ya kufikia hiyo 2027. Au unaojionea hapa ni viongozi mbalimbali ambao wametoka mkoani, lakini pia huku unaowaona hapa pia ni viongozi mbalimbali ambao wametoka mkoani na kitaifa pia wako hapa kwa ajili tu ya kusubiria uzinduzi huo ambao utafanyika hapa kunako jiji la Arusha. Bwana, hizi ni update za Kishamba TV kutokea hapa jijini Arusha. Bwana, huku Claudio, huku unawaona hawa ni wakandarasi ambao wamekabidhiwa dhamana hiyo ya ujenzi wa uwanja huu. Wako hapa wakimsubiria Waziri Ndumbaro ambaye yeye atakuwa ni mgeni rasmi hapa, atalifikisha hili jambo mikononi mwao, lakini pia katika utiaji wa saini wa uwanja huu basi Waziri Ndumbaro alisema kwamba kila kitu kiko chini ya mkuu wa mkoa wa mkoa huu hapa. Nadhani mkuu wa mkoa wa mkoa huu wote tunamjua Paul Makonda atakuwepo hapa akishuhudia zoezi hili la uzinduzi rasmi sasa likiwa likifanyika hapa. Viongozi ni kwambia mbalimbali wanajitokeza hapa, lakini hao unaowaona ni wakandarasi ambao wamejitokeza hapa kunako viwanja hivi. Nikwambie tu kijiji hichi huku unachokiona ni wakazi wa jiji la Arusha ambao wamejitokeza hapa kuja kushuhudia moja kati ya historia ikiandikwa kunako eneo hili hapa la Arusha, kwani uwanja mkubwa utajengwa hapa na baadhi ya wanachama wa chama cha CCM, lakini pia wakiongozwa na watu kutoka wanachama kutoka UVCCM, vijana kutoka UVCCM, na tunajua kwamba UVCCM wamepata katibu mkuu wao mpya Jokate ambaye sasa yeye ndio yuko hapo anaongoza hao vijana. Ni moja kati ya matunda mazuri sana ya uongozi huu wa awamu ya sita. Bwana, kutokea hapa maeneo ya Arusha, tuko hapa Arusha. Tuko hapa Arusha, sisi tunakupa update ambacho kinachoendelea hapa. Huu ni yale maandalizi ya ujenzi wa uwanja wa Samia Suluhu Hassan Stadium hapa jijini Arusha. Na nikwambie tu, nikukumbushe, uwanja huu utaanza rasmi mara baada ya hichi kinachofanyika hapa kukamilika. Tusubiri Waziri Ndumbaro yeye ataongea nini, Damas Ndumbaro yeye ataongea nini? Basi tusubiri hapa tujue kile atakachokizungumza, na sisi kama Kishamba TV tuko hapa kwa ajili tu ya kukupa kila kitu ambacho kitakachoendelea hapa, kitakachojiri hapa, usimamizi wake, ujenzi wake, wakazi wa hapa wa Arusha watanufaika vipi juu ya ujenzi.
Huu wa uwanja, miundombinu ya hapa, wakazi wa Arusha, ajira zitakuwaje, zitapatikanaje? Basi hicho choche tutakijua hapa, ambapo Waziri Ndumbaro atatoa speech yake hapa kuelekea kwa Watanzania wa jiji hili la Arusha na Watanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Morris, niko na Claudio Polycarp ambaye yeye ndiye anakupa full picture HD kutoka hapa Arusha. Sina la ziada zaidi ya kukwambia tu kaa karibu na Kishamba TV ili uweze kupata update zote kutoka hapa ambapo uwanja wa Samia Suluhu Hassan unatekelezwa kutaka kuanza rasmi ujenzi wa uwanja huo.